Augustine Power. Tarantantantan, tarantantarantantarara, tantantirara pamparira tarantantarara. Penzi wangu, unajua mina kupenda siku zote, siwezi nikakuacha kamwe. Ndo maana kila siku naona mimi nakufuata, sifedheleki kuwa nawe hata mikoani. Urembo wako, uzuri wako, tabia zako zinanifanya wewe kukupenda, hata watu wakichonga.
Hello?
Mungu wangu. Wewe ni nani wewe? No. Richard, stop dreaming. It's still daytime. What? Hivi hivi nimekuona vizuri au macho yangu yananidanganya? Wewe ni Lisa wewe? Lisa, Lisa, umerudi nyumbani kwangu. Umepajuaje kwanza? Tell me, niambie, niambie, niambie. Kwanza niambie umefika fikaje hapa? Nani kakuelekeza hapa nyumbani kwangu? Na umekuja kufanya nini hapa wewe? Lisa. Aha, nikusaidie nini? Niambie.
Samahani, Richard. What happened is Alice.
Alice?
She's the reason of everything. I'm sorry.
No, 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 no. Stop there. Stop, stop, stop. Unasema Alice? Hey, hey. Nataka nikwambie kwamba Alice ni mwanamke mzuri, mrembo, ni mwanamke naye mpenda sana, na kwa sasa hivi tunavyoongea ni mke wangu. Unaona? Sasa hayo mambo ya kusema sema sijui Alice kafanya nini. Kwanza hayo maneno Alice hawezi kufanya kitu kibaya kama hicho. Alice ni mke wangu, nampenda na ninaishi naye humu ndani. So niambie tu kama kuna tatizo lingine naweza nikakusaidia, uniambie na usiseme kuhusu Alice.
You wouldn't know. Richard, seriously, I love you so much. And I want you back.
Please. You want me back? Aya, ya, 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 ya. Sikia nikwambie. Wanawake wengine sijui kwamba brain zao zinatumika vizuri. Lakini wanawake ninyi nimegundua kwamba brain zenu haziko sawa, hazitumiki vizuri. Kwa sababu ungekuwa ni mtu ambaye unaweza kufikiria kitendo ulichonitendea. Unaona bwana? Afu Alice. Hey, Alice ni mwanamke bora, mzuri na mrembo na ni mke wangu ninayeishi naye humu ndani. Unaona bana? Aya ya huyo hapo. Unajua nanisikia sana. Akisikia sauti yangu hata kama amelala, lazima ijue. Sasa hili mama inanisumbua hili. Unalifahamu hili. Sasa ndo nitakuja kunisumbua. Sasa nataka nikwambie hivi. Huyu ni mke wangu.
Alice?
Huyu ni mke wangu, naishi naye humu ndani. Unaona? Sasa wewe ulivyoniacha na kuona kwamba kama mimi sifai na kwenda kwa polisi huko, huyu ndo amekuwa mke wangu. Unaona? Sasa hayo mambo ya kutaka kumchafua, sijui alisababisha vitu vingine, sijui vitu gani alisababisha, sijui mambo kama hayo. Stop right there. Unaona? Sijui kama una kitu kingine nataka nikusaidie, kama unataka juisi tukaribishe ndani tukupe juisi.
Hapana, hatuwezi tukawakaribisha ndani.
Huyu nasikia mama akisema siwezi
Richard, I'm sorry.
Sorry for what?
Remember, I have your baby. And I don't have anyone in my life because of you.
Sasa kuwa na mtoto wangu, if you have my baby it doesn't mean that utanifanyia ujinga ujinga. Mtoto ni nini? Huyu muda kidogo atanizalia mtoto huyu.
She is the reason.
Hapana, huyu hawezi kusababisha mambo kama hayo. Wewe please usiniguse.
Wewe umekuwa mjinga mjinga, watu wanakuja wanakudanganya mambo. Kwanza wewe ulinisababisha mambo mengi. Marafiki zangu wote wameniacha kwa sababu nimewaitisha kwenye kikao cha harusi, wakaandaa kila kitu, harusi inataka kufanyika na wewe unaondoka. Unaona bana? Sasa wewe unakuja sijui I'm sorry, sijui nikusamee wewe.
Richard, kumbuka na mtoto wako.
No. Eh? Una mtoto wangu. Sasa kuwa na mtoto wangu, what does it mean? Kuwa na mtoto wangu ndo ufanye ujinga. Unajua wanawake wengi wanajidanganya sana. Hata kama ungekuwa na watoto wangu watano, hiyo hainitishi. Sio unifanyie ujinga ujinga, alafu nikuachie achie. Hapana. Mimi sina mkataba na wewe tena. Kama ni mtoto, si unaona kifaa. Huyu naona kuna kitu anakosa huyu. Kama ni mtoto huyu atanipa bana. Tena watoto wengi. Wewe una mtoto mmoja tu, ni mmoja. Haujapata wengine. Huyu atanipa watoto na tena wengi. Sasa mimi na wewe, please. Sina mkataba tena na wewe. Please, ondoa mguu wako hapa. Na iwe mara yako ya kwanza na ya mwisho kuja hapa. Unanielewa bana? Unanielewa wewe mtoto wa kike wewe? Unaona? Kwanza hizi sheria za hii nchi kuna sorry baby. Kuna sheria zingine hapa itabidi tupige kura ili zibadilike. Kwa sababu polisi nasema mimi nisifike nyumbani kwako, sijui kama nikisogelea hata mita 100 pale pale unakoishi, eti polisi itakuja kunichukua. Sasa lakini wewe umekuja mara ukafika nyumbani kwangu, hakuna mtu wa kukushika, hakuna mtu wa please ondoka. Na kama hutaki kuondoka, unajua naweza nikakutwanga, lakini sitakutwanga, mimi sitaki kwenda jela bana. Lakini ondoka. Na kama hutaki kuondoka, nitaita polisi, nitawaelezea kwamba umekuja nyumbani kwangu kufanya fujo. Kwa sababu mimi yale walioniambia niliyatekeleza, sikuja nyumbani kwako hata siku moja. Umeshawahi kuniona pale? Na sipajui, na sitaki kupajua. So please ondoka. Hey, ondoka. Sitaki kukuona hapa tena. Sitaki kukuona hapa tena. Please ondoka. Mtoto wa kike unanisikia? Ondoka, mimi sitaki kukugusa, ondoka. Kwa sababu nikikugusa tu wale wazazi wako unaweza kaenda ukawaita. Yes, uniambie una wazazi wengine ambao watakujali, sijui nini na nini. Au wazazi wao sijui kwamba wazazi wako sijui kwamba leo wamekufa, sijui kwamba leo hawapo. So please go. Ondoka, basi tuko humu ndani mimi na mtoto tuna enjoy huko bana, sio kuja kusumbua sumbua watu.
Sasa kaende, mbona kaende?
Alice, remember you're a woman just like me.
So, but I won't be idiot like the way you were.
Thank you. But it will happen the same way.
The same way, what do you mean? Huyu mwanamke hana makosa huyu. Huyu ni mwanamke mrembo mzuri.
Mwambie baby, mwambie.
Yeah.
Na tena kaondoke hapa.
Huyu ni mwanamke mzuri na mrembo na amekuwa mwanamke mwema kwangu. Tumeishi naye hapa kwa muda mrefu. Hajanifanyia ujinga wowote. Sijui kwamba sasa sijui ni kwa nini unakuja kumsingizia singizia maneno sijui.
Tunda likisha kuwa nzuri sana, utojua kama ni chungu hadi ule.
Nenda huko na misamiati yako bana, ondoka.
Aende.
Tunda likishakuacha ondoka, sitaki kukuona.
Tunda tunda kwako.
Sijui matunda yamefanya nini.
Na ujinga wako.
Peleka matunda yako huko. Tuingie ndani baby, tuka enjoy.
Twende baby.
Unajua wanawake wengine hawana. Na tena usirudi hapa. Ukifika hapa na ripoti moja kwa moja. Shenzi wewe.
Twende baby.
Mchungaji, mchungaji, ndoa yangu mchungaji, ndoa yangu mchungaji, imekwisha. Mchungaji, naomba nisaidie. Tafadhali, please. My marriage is broken, mchungaji. Help me. Mchungaji.
Binti usilie. Oh, Jesus.
Mchungaji.
Umefika katika nyumba ya Bwana,
Nitafanyaje mimi?
na yeye Bwana ni mweza wa yote. Biblia hii katika kitabu cha Zaburi 71 mstari wa kwanza. Oh, Jesus, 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 thank you Jesus. Nimekukimbilia e Bwana, nisiaibike Binti, unalialia nini? Umefika mikononi mwa Bwana. Sasa mama, kitu gani kimetokea? What's happened? Tell me. Don't cry. You are in the house of the Lord. Please tell me.
Mchungaji, my husband loved me so much. I never seen. But
Usome baby,
Watch Sound Record.
niko kanya kacu.
Ngusome bigira inzira, nkugwe mu nda n'imodoka zihagarare, zihagarare n'abaruraje baronka akazi, zihagarare n'abaruraje baronka akazi.
Nagukunze uri kure, none ubu uri hafi y'umutima. Ibyo tubishitseko kubera ukwizerana gusa. Umutima wanje wuzuye akamwemwe. Sinkiraritiro, sinkihanze amaso ibirere. None reka ngusome, reka ngusome.
Usome bigira inzira, nkugwe mu nda n'imodoka zihagarare, zihagarare n'abaruraje baronka akazi, zihagarare n'abaruraje baronka akazi.
Hagarare, zihagarare.
Ko warinze ushika, reka nkwereke umuryango wanje, aho ubona ni papa wanje na mama wanje. Hindukira gato nkwereke za nshuti zacu zimwe nahora nkubarira kuri fone. Reka nkubwire ikintu kimwe, je ngufitiye isezerano, je ntinya icaha, niyo mpamvu ntazoguta mu cago baby, sinoguta mu cago baby.
Hakuna kitu kinachonitia furaha kama kuwa na mtu kama wewe, kwa sababu siku zinavyozidi kwenda furaha yangu inazidi kuongezeka.
kweli. Yaani hata mimi nafurahi kabisa. Hadi sana sana nikikumbuka ule baba mdogo alivyonitesa. Yaani sijui, ila nimeshamsamehe tu kabisa. Yaani ni Mungu tu.
Yule baba yako mdogo yule ni mtu tu wa kusamehewa kwa sababu hakujua kitu anachokifanya. Alikufukuza kwa sababu ya ujauzito akifikiria kwamba hata na mimi nitakutesa, unaona, nitakuacha, sitakujali hata kidogo. Lakini hakujua wewe ni mtu gani kwangu mimi. Unaona? Yaani mtoto mzuri kama wewe nikutesa kwa sababu gani?
Kweli. Ndio hivyo. Yaani nafurahi sana pesa yangu kusikia hivyo. Ila yule baba mdogo nimeshamsamehe tu long time. Nashukuru sana mume wangu. Yaani kitu kizuri sana mpenzi wangu unachokifanya. Umenifanyia mambo mengi kabisa. Ndio.
Niko hapa kwa ajili yenu. Niko hapa kwa ajili yako wewe, niko hapa kwa ajili ya mtoto wetu Isaac na kwa ajili ya familia yako pia. Sisi wana sisi tunajua kupenda. Tunajua kupenda. Tunajua kupenda. Ila kitu kimoja tu, usiwe na shaka na mimi.
Mume wangu, umeshtuka?
Sijashtuka, sijashtuka. Niko sawa tu. Mimi sishtuki. Kwani kuna nini?
Kweli? Una mawazo. Mawazo gani sasa mume wangu?
Richard ana mwanamke mwingine.
Shi hapo?
Okay.
Hamna. Richard ni wangu. Wala usi hata kidogo. Siwezi kuamini wewe.
Acha nikwambie rafiki yangu.
Please. Don't even go any further. Yaani Richard wangu mimi siwezi kaamini kama anaweza kufanya kitendo kama hicho.
Dad, unaishi mwangu Adelaide au?
Mbona sasa ulikuwa hujaniambia toka?
Mimi nidhani unajua kwa sababu Wanafanya hadharani, hawafichi na kila mtu pale ofisini kwetu anajua.
Are you sure?
Yeah, I'm very sure. Ila sikukwambia eti muache Richard. Nilikwambia tu ujue kabla hujafunga naye ndoa.
Unaona bwana? Afu Alice. Alice ni mwanamke bora, mzuri na mrembo na ni mke wangu ninayeishi naye humu ndani. Unaona bana? Aya ya huyo hapo. Unajua nanisikia sana. Akisikia sauti yangu hata kama amelala lazima ijue. Sasa hili mama inanisumbua hili. Unalifahamu hili. Sasa ndo nitakuja kunisumbua. Sasa nataka nikwambie hivi. Huyu ni mke wangu. Huyu ni mke wangu naishi naye humu ndani. Unaona? Sasa wewe ulivyoniacha na kuona kwamba kama mimi sifai na kwenda kwa polisi huko. Huyu ndo amekuwa mke wangu.
Mchungaji, najuta. Najuta sana mchungaji, sijui nifanye nini. Mchungaji, ndio amenikuta hayo.
Mama, usiwe na wasiwasi.
Sasa kwa nini mchungaji?
Nitashirikiana nawe katika maombi na kesho kutwa I'll go with you to see your husband. And I believe the Lord Almighty God will change your husband.
Nimeenda kumwangalia mchungaji, kanifukuza in front of his girlfriend mchungaji.
Just have a faith and trust only living God. Na Mungu aligeuza Sauli na kuitwa Paulo, ni yule yule atakayemgeuza mume wako.
Una uhakika mchungaji?
Just believe. Let's pray.
Nampenda sana mchungaji, nisaidie.
Let's pray. Give me your hands.
Okay. Hallelujah, Baba.
Nakushukuru Mungu Baba.
Amina.
You are the only one we believe in.
He is.
The only one that we trust. Namleta huyu mama mikononi mwako. Sikia kuomboleza kwake Bwana. Msaidie.